Basi wapenzi watazamaji wa Moz Public TV, karibu tena katika siku nyingine hii ya leo. Na kwa bahati nzuri katika pita pita zangu nimekutana na mama mzaa Chema. Mama ametuzalia kipaji kizuri sana ambacho Samuel kinafanya kazi nzuri sana hapa kwetu. So leo tutapiga naye mastori mengi sana ambayo Samuel alikuwa yajui kuhusu vile vile kuhusu na familia yake. Kwenye mic ni yule yule ambaye ulikuwa umemmiss kwa muda mrefu sana, Maugojr, Mau Google. Kamera yangu imeshikwa na Elmika Pro. Kwa makini, na kama bado hujasubscribe channel yetu ni vyema sana bonyeza hapo kwenye kengele, utakuwa umetisha sana sana. Kama sema leo nipo na mama yake na Rebo namba 1 ambaye ametuzalia mtoto ambaye anafanya kazi nzuri sana ambazo unahisi hata peke yako umezipenda. Kwa tupate fursa ya kujua machache kutoka mama yake. Mama, hongera kwanza kutuzalia mtoto.
Asante.
Wanasema mtu kabla hujaanza kitu lazima kuna ule ukatazi uliokuwepo. Je, uliweza kumuungaga mkono kwa mara ya kwanza na upo kati ya wale wazazi ambao walikataa mtoto kufanya kazi ya muziki? Ukifikiria kama ni uhuni?
Kweli nilikuwa na wakati wa kumkataza Rebo kupiga mziki. Nilikuwa sijafuatilia mziki wake, nilikuwa nafikiria mziki wake ni mziki wa uhuni, mziki wa matusi, mziki wa kuaibisha watu na familia na jamaa. Lakini jinsi nilivyokaa chini mimi na familia yangu na familia wa Rebo, tukakaa chini tukachunguza kuimba kwa Rebo, tukaona kuimba kwa Rebo kuna mafaa, kunaelimisha, kunafunza, kunafungua mtu akili, asiyejua anajua. Tukaja kukaa chini tukaona hapana, mtoto anastahili kuimba, na tukambariki, tukampa baraka za njia zote.
So, hapo hapo ni kitu gani ambacho akifanya yeye Rebo watu unaona kweli hapa
Pandisha mkono.
Kitu ambacho kinanifurahisha ni kuimba kwake, akiimba nyimbo za maana za kunielimisha, zingine za kunifunza. Nikichunguza naona wimbo wake unanielimisha, unanitoa katika hewa mbaya.
Na katika nyimbo zote ambazo umetoa ambazo umesema kuwa ni za kuelimisha, ni nyimbo ipi haswa kwako unajua hii kwangu ni nyimbo namba 1 sana kutoka kwa
Wimbo wa kwanza ulinielimisha, wimbo wa tatu wa protection. Nyimbo zote zilinielimisha, Isengano Ngana ilinielimisha. Nikaja kupata mafunzo ya kuona kweli dunia ni bure, watu wanauana pasipo sababu. Mtu akipata kidogo anakufa, akipata chochote akiwa na akili ya kutafuta wanamuua bila sababu. Nilichunguza wimbo huu ukanipa mafanikio, nikakaa chini nikaona hapana, mwanangu anastahili kuimba, hajaimba vya kuaibishana, anaimba ya kufungua mtu akili na kufundisha mtu asiyejua.
Asante. Pia pale umesema kuwa familia mlikaa chini mkaamua kumruhusu afanye kazi ya muziki. Je, nyie familia mlipomruhusu hakuna maneno mabaya kutoka katika majirani au katika watu fulani ambao walisema kuwa mnaharibu au mmeenda kuharibu kabisa kizazi chenu? Hakuna mambo kama ambayo mliweza kusikia?
Watu walikuwa ni wengi tu, na mpaka hivi wananifuatilia na kuniambia mimi ni ambao nimeruhusu mtoto kuimba, nimeharibu mtoto, mtoto anakuwa cha kudoa, mtoto anakuwa malaya. Lakini ninavyokaa na mtoto wangu na ninavyomkuza, mimi siwezi nikakubali neno hilo kama mtoto wangu ni malaya wala ni muuni, kwa sababu nilimukuza kwa mazingira mazuri, hata ingawaje alikuziwa pasipo baba, nilimkuza hivyo kwa mazingira ya Kikristo na mpaka akaelimika, hata anaimba na nyimbo na nguo nzuri tu.
Mama, hapo hapo ambapo umesema kwa mtu akisema kuwa muziki unaharibu hali ya mtu, unaweza kumwambia leo kitu gani?
Kuna mziki wa kuharibu hali ya mtu na mziki usioharibu hali ya mtu. Kuna mziki kama mziki wa Rebo wangu ni mziki wa kufundisha. Anavaa mavazi mazuri, mwenendo wake unanifurahisha na mpaka namruhusu. Hata ingawaje wanakuja mwanako ataharibika, na sijaona kuharibika kwa mwanangu. Mpaka hivyo wananipiga vita, wananiambia majirani na wengine wa ndugu, mtoto wako anaharibika, sijapaona kuharibika kwa mtoto wangu.
Na una kipi cha kuambia wazazi ambao kwa njia moja ama nyingine wanakataza watoto wao kufanya kitu ambacho wanakipenda sababu ya kusikia maneno ya watu kuwa sometimes wanaweza kuharibika au wanafanya kitu ambacho hakiendani na tamaduni zetu? Una kipi hasa kuwashauri wazazi?
Mtoto kama anaimba vibaya na anavaa mavazi mabaya, wimbo kama wimbo wa uchi, anavaa nguo ya uchi, hiyo sio wimbo, ni ya kuaibisha familia na vizazi. Wazazi kama hao wazazi Wako tayari kwa kukataza watoto wao, lakini kwa kuimba wimbo wa mtoto wangu bado sijaona anavaa nguo mbaya wala anaibisha watu wala anatusi watu.
Mama, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Okay, nahisi umesikia mimi kutoka kwa mamake na Rebo, nahisi ulikuwa uyafahamu, umepata fursa kuyafahamu. Mimi ni Moz Public TV na mimi ni Mau Google. Kamera imeshikwa na Elimika Pro. Tukutane muda mwingine. Ciao.